Mamia ya taasisi nchini inatazamiwa kunufaika kutokana na mpango wa mamlaka ya rasilimali za maji unaolenga kupatia taasisi hizo vifaa vya kukusanya maji safi kama vile matenki ya maji ili kuhakikisha wanafunzi wanapata maji safi. Mwenyekiti wa mamlaka hiyo Donald Murgor alisema mbali na tenki za maji, mamlaka hiyo pia inatoa mafunzo kwa taasisi hizo kuhusu mbinu za kuvuna maji pamoja na kuzifundisha jinsi ya kutumia maji pasi na kuharibu kupunguza gharama. Kufikia sasa, makumi ya taasisi hasa katika kaunti kame kama vile Isiolo, Marsabit, Makueni, Garissa na hata Meru tayari zimenufaika na mradi huo.
Clean water should be availed to all Kenyans. So this is part of it, and more so we targeted this school because, as you know, the population of this school is so high. Clean water is a necessity in life.
Lack of clean water affects students in many ways. There are so many waterborne diseases in the country. So what normally happens is that you find students missing schools because they are sick, they're in the hospital, and some of them are fatal. Like if you have a problem like cholera or typhoid, which can bring problems.